Unapozungumzia mnyama kama chui, huzungumzii safari tu peke yake, unazungumzia spidi ambazo zinafika kila sehemu. Hapa ndipo stendi ya mabasi ya Mpanda, wilaya ya Mpanda, na hapa ndipo anapatikana kila aina mabasi ambayo yanatoka kutoka hapa kuelekea mkoani, na mabasi ambayo wanafanya vizuri, salama na safi kabisa, kama China, kama Japan, yes, kama Australia. Benelele Obe, tuko na msafiri ambaye katoka Mwanza kufika hapa Mpanda Katavi. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jenny Karutwa.
Safari umeionaje kwanza kutoka Mwanza mpaka hapa?
Safari nimeiona ni nzuri, nashukuru Mungu tumefika salama.
Kwanza umependeza, nikupongeze hilo cha kwanza. Na hivi kwa nini wasafiri wengi wakiwa wanasafiri kutoka mbali mikoani kuja kwenye mikoa mingine huwa wanapendeza sana, kwa nini?
Ni uamuzi wa mtu, ukiamua kujiachia unajiachia mwenyewe.
Ni kweli?
Maisha yenyewe si ndio haya, yanatakiwa ipendeze.
Tumekuja na basi gani?
Nimekuja na basi ya kampuni Premier.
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 Huduma zake zikoje humo ndani?
Huduma zake kwa kweli ni nzuri na safiri nazo kwa muda mrefu sana.
Nimemisi kula chocolate. Nasikia kwenye mabasi hoga mnakulaga chocolate. Kweli?
Zipo Mwanza, zipo nyingi tu Mwanza.
Haziko Mwanza huku hazifiki.
Kwenye basi hamna, ila nadhani huku wameshaanza kuleta saizi au bado?
Naitwa Shija Manyakenda.
Shija,
Manyakenda. Na ndo naelekea Mwanza.
unaelekea Mwanza. Mwanza tunaelekea lini?
Kesho.
Kesho na gari gani?
Ardhi.
Always. Humo ndani kwa uweze kutusumbua kama tukikuta kuna washabiki wengi wa Yanga.
Hamna, siwezi nikasumbua.
Naona unyama mwingi Simba ni unyama pete Simba. Mambo vipi?
Poa jembe.
Kama kaa.
Safi.
Tunaitwa nani?
Naitwa Mwinyi Amadi.
Okay, kwenye basi letu hili usafiri ukoje na safari zake ni lini na lini?
Usafiri wetu ni upo ni vizuri. Tunafanya safari za kutoka Mwanza kuja Mpanda, Mpanda Musoma ni kila siku.
Ni kila siku. Hatuna mapumziko.
Hatuna mapumziko.
Pesa inasakwa. Nakubali mwanangu.
Hamna noma.
Blessed.
Karibu.
Usalama wa abiria wakiwa ndani, wakiwa njiani wanatakiwa waweje, lakini pia wakiwa wako hapa wanatoka wanatakiwa waweje pia. Usalama wao ukoje?
Kwanza kabisa kiusalama ndani ya stendi yetu kuna ulinzi aina hizi tatu. Kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la akiba na tuna ulinzi wa sisi wenyewe maajenti. Pia abiria wetu wanapoingia ndani ya magari tuna tahadhari tunazowapa, kwa maana asimkute mwenzake kwenye kiti akajifanya anamjua, kwa sababu watu wote si wema.
Okay.
Tunawapa tahadhari kwamba alivyoingia ndio atoke na asijifanye ana ndugu ndani ya basi ambaye amemkuta humo.
Okay, fursa za kibiashara hapa stendi zikoje?
Yaani kwa upande wa fursa ziko nyingi sana.
Okay.
Unajua sehemu yoyote ambapo watu wanaingia na kutoka, biashara nyingi zinatoka. Kama unavyoona sasa hizi kuna machinga, maisha yanaendelea kupitia machinga. Pia kuna maduka makubwa tunayo. Pia kuna fursa ya uwekezaji kwenye upande wa usafirishaji.
Okay.
Na mkoa wetu kwa kiujumla bado unahitaji watu wenye fedha zaidi, wenye gari nzuri kuja kuwekeza. Tunawaomba na wale ambao wana gari bado hawajafika ndani ya mkoa wetu waje.
Kwa haya na mengine mengi, usiache kuendelea kufuatilia kwa kusubscribe chaneli yetu, share na kucomment. Pia usiache kufuatilia kwenye peji zetu za social network, Instagram, Facebook kwa jina la Phinu Media.
Zahanati hapa kwetu kwa kweli hatuna.